Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtafiti wa tiba asili na mitishamba mbalimbali na kukaribisha sana mpendwa mtazamaji wangu. Habari za muda huu popote ulipo, mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Vipi wewe huko unaendeleaje, mpendwa mfuatiliaji wa tiba asili katika chaneli hii ya Dr. Merry? Kama wewe ni mgeni na umeifuatilia chaneli hii kwa mara ya kwanza, na kuomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vyangu ambavyo navitoa kila mara vya tiba na mambo mbalimbali ya kiroho na ya kiasili, pamoja na mila na desturi pamoja na matambiko. Na wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wangu, basi endelea kushare video kwa wengine nao wakajifunze hizi faida ambazo nakupa hapa kila mara. Lakini pia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na changamoto mbalimbali, basi nakukaribisha sana upate suluhisho lako hapa. Leo nimekuja na darasa zuri sana la mmea unaitwa mfagiopori. Unaona huu mmea unaitwa mfagiopori. Huu mfagiopori unaouona huu ni mmea ambao unapatikana sana katika ukanda wa pwani, Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini mmea huu ni mmea ambao una nguvu sana ya kiroho, na ndio maana huu mmea huwezi kuung'oa haraka haraka. Huu mmea huwezi kuung'oa kipindi hamna mvua. Ukiwa na mvua ndio unaweza ukaupata mmea kwa uzuri kama hivi, pamoja na mizizi yake. Kwa hiyo huu mmea una nguvu sana ya kiroho katika masuala mazima ya kurekebisha mambo ya uzazi. Wewe ambao unasumbuliwa na uzazi, chukua mizizi ya huu mmea ichemshe, utakuwa unatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10 mpaka siku 14. Unaosumbuliwa na uzazi, aidha ni mwanaume au mwanamke, unasumbuliwa na chango, unasumbuliwa na tumbo kunguruma, tumbo kuuma, chukua hii mizizi yake, itakusaidia sana katika kuondokana na changamoto yako. Kaichukue mizizi ukata, isafishe vizuri, katakata, itwange vizuri, ichemshe kwa muda wa dakika 5, iache dawa yako ipoe. Utakuwa unapima glasi moja, unakunywa asubuhi na jioni mpaka pale utakapojisikia vizuri. Huu mmea hauna changamoto ya kusema ni mkali, hapana, ni mmea ambao ni umepoa, lakini una nguvu nzuri sana na una viambata ambavyo inasaidia kurekebisha mfumo mzima wa uzazi. Wewe ambao unasumbuliwa na ngiri mwanaume, kwa wewe ambao unasumbuliwa na chango kuuma mwanamke. Lakini pia kwa wale wanawake ambao wamekaribia kujifungua, hii ni dawa nzuri sana ambao utakuwa unatumia mizizi yake. Utakuwa unachemsha mizizi yake, yani bado wiki 2, chukua hii mizizi mara kwa mara, huwa unachemsha unakunywa. Inasaidia kufungua sana njia ya uzazi ili uweze kujifungua kwa urahisi na kwa wepesi. Lakini kwa wale ambao wanadai madeni, unadai deni, basi kumbuka huu mmea utakusaidia sana kumfuata yule ambaye unamdai na akakulipa deni lako kwa kutumia tu, utakata majani na utaandika jina lako hapa na kuweka katika mfuko, na utamwendea yule ambaye unamdai pesa zako, atakupa pesa zako. Nuia kwa imani yako, nuia kwa nia nzuri ya kurudishiwa pesa zako ambazo ulimkopesha mtu. Lakini kwa wale ambao wanaume wanasumbuliwa na nguvu za kiume, hii mizizi ni mizuri sana. Ukichanganya na mizizi ya mpapai dume itakusaidia kurekebisha mfumo mzima wa mambo ya uzazi pamoja na kushiriki vizuri tendo na mwenza wako. Kwa hivyo hii mizizi itakusaidia sana kuongeza nguvu na kuimarisha na kutengeneza stamina nzuri katika mwili wako. Kwa hivyo tumia sana mizizi hii ikusaidie, ikupe afya bora. Mara kwa mara tumia ili iweze kukusaidia, mpendwa mtazamaji wangu. Lakini mmea huu pia ni mvuto. Huu mmea tunatumia kama mvuto. Huu mmea ni mzuri sana, huu mfagio pori. Utachanganya mmea huu, majani yako utatwanga na ya kivumbasi kwa ajili kutengeneza mvuto. Utaweka na chumvi ya mawe ili kusafisha na kuondoa energy mbaya katika mwili wako na kuacha mwili katika usafi. Katika mwili wa mwanadamu muda wote takataka zinaingia kiroho, ambazo huwezi kuziona kwa macho ya kawaida. Kwa hivyo unachotakiwa kutumia mimea ili kuondoa hizo changamoto na kujiimarisha kiroho, kuwa mpya, kuwa na nguvu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tumia hii mimea ikusaidie popote ulipo, mimi nitakuhudumia. Ukihitaji hizi dawa miti shamba hii, ukihitaji mizizi yake nitakutengenezea na kukuandalia na kukutumia popote ulipo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, nakukaribisha, endelea kufuatilia chaneli hii, na wewe ambaye ni mgeni na kuomba subscribe, share kwa wengine nao wakajifunze. Toa maoni yako katika comment hapo, ushe kutumia huu mmea kwa kusaidia nini? Naomba maoni yako kwenye comment. Na kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali za kiroho, za kiafya, basi usisite kututafuta. Bonyeza alama kujumlisha 255787232081. Utatupata vizuri na tutakusaidia changamoto yako na kwa ushauri wa bure kabisa. Sio mpaka uwe na pesa, ushauri ni bure, tiba utachangia sadaka yako. Lakini kwa wale ambao wako nje ya nchi, basi usisite kututafuta. Mpendwa mtazamaji wangu, endelea kufuatilia chaneli hii ya Merry Herbal Center ambayo imekujia vizuri kabisa katika mazingira yako na katika tiba mbalimbali unazo kuzitafuta, basi na sisi tutakusaidia tiba hizo. Mpendwa mtazamaji wangu, tutaonana katika kipindi kijacho na kushukuru sana. Endelea kufuatilia Merry Herbal Center.